Bodi ya unyunyiziaji maji NIB itashirikiana na serikali ya Kirinyaga ili kuunda na kukarabati kilomita 140 ya barabara kufika katika mashamba ya Mwea. Bodi hiyo imeingia katika mkataba mpya na serikali ya kaunti ya Kirinyaga ili kurahisisha uzalishaji wa mchele na wepesi na wa ubora wake na kuwezesha ubora wake kuwa wa juu hata zaidi. Meneja wa NIB Innocent Ariemba alisema kwamba tayari shilingi milioni 5 zimetengwa ili kuwezesha mradi huo.
Kwanza kabisa labda nianze kwa kushukuru kwa hii partnership between the county government of Kirinyaga and the National Irrigation Authority kwa kurekebisha ama kwa kufanya rehabilitation ya mabarabara katika Mwea Irrigation Scheme. Tuko na target ya kufanya 120 kilometers of road under this phase 1. Kutakuja phase 2, 3 ambayo labda county government wataweza finance fully.
Tumepanga vizuri sana kwa sababu tumepanga kila section, tukianzia Wamumu ward, tukuje Thiba ward, tukuje Tebere ward, pia tuende huko Gathigiriri ward. Na bila shaka kwa sababu hii kazi imepangwa, itachukua muda kama wa mwezi mmoja, tutakuwa tumegusa kila pahali.
Hii mradi itafaidi sana wakulima wetu hapa. Mnajua ya kwamba barabara zetu za hapa kwa mchele ni baya zaidi. Ni kweli NIA wametupatia maji vilivyo ya kulima mchele, wamefanya extensions, lakini mabarabara zetu kutoa hiyo mazao kutoka kwa mashamba is too expensive. Hii ni njia moja ya kurahisisha utoaji wa mazao kwa mashamba kuleta kwa soko.
Na mtazamaji wanasema mzigo hulemea kaya. Kaya ni nyumbani, ukifikia karibu na nyumbani ndio unasikia mzigo umekuwa mzito. Hata hivyo hatujafika.